Kwa jina naitwa Lisa Patrick John, mwanafunzi wa shule ya sekondari Viwandani hapa Dodoma, kidato cha 4. Kwa upande wangu nitakwenda kuelezea sababu za kutumia rushwa au kuwa na rushwa katika mazingira ya mashuleni pamoja na vyuoni katika misingi ya elimu. Rushwa inatokea, sababu zake halisi, tukianza na upande wa kitu cha kwanza ambacho ni tamaa. Rushwa inatokea kwa sababu unakuta kuna kipindi mtu anakuwa anatamani jambo fulani. Tuje mfano katika labda mfano mimi hapa mwanafunzi, mwalimu amekuwa akifikiria kwamba mwanafunzi huyu mzuri sana, alafu mwalimu unakuta yeye mwenyewe ameoa au hajaoa, alafu akasema mwanafunzi huyu labda amempenda, amekuwa na tamaa naye. Tukiachana na kupenda, anakuwa na tamaa na wewe mwanafunzi. Amepata tamaa juu ya wewe mwanafunzi, anafikiria nitafanya nini? Anaamua kumsaidia katika jambo fulani. Mfano, nilitakiwa nipate F katika somo langu, alafu mwalimu akaniwekea labda grade A. Hiyo grade A nitailipia kwa njia gani? Hiyo inakuwa rushwa kwamba mwanafunzi itabidi alale au afanye ngono pamoja na yule mwalimu kama msaada. Pia kwa upande wa mwanafunzi mwenyewe anaweza akahitaji hiyo favor kutoka kwa mwalimu, ashawishiwe na mwalimu. Yaani mwanafunzi anakuwa yeye anamshawishi mwalimu. Mwanafunzi, mwalimu, mimi hapa na ngapi? Na F, lakini mimi nikifeli huu mtihani siwezi nikapita kokote. Kwa hiyo nitafanyaje ili nifaulu? Anachukua anamwambia kabisa, mimi nipo tayari kuwa na mahusiano pamoja na wewe, mahusiano hayo utanisaidia kupata kiwango A. Unakuta labda ndo mtihani wa mwisho, kwa hiyo mtu inampasa, inakuwa anaona hiyo ndo alternative pekee ya kwenda katika malengo yake. Hiyo ndipo tamaa inapotokea kwa upande wa huyo ambaye anatoa rushwa na ambaye anapokea rushwa. Tukija kwa kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha rushwa ni kupata upendeleo wa ziada. Upendeleo wa ziada unakuwaje? Pale ambapo mtu amefanya kosa, lakini katika hilo kosa hatamani kuadhibiwa. Sio kila mtu ambaye anapenda kuadhibiwa kutokana na kosa lake. Kwa hiyo anaona mimi kuliko kufanya kosa fulani, nimefanya kosa fulani, ninajua na nina uhakika nimefanya hili kosa, lakini nitatoa rushwa ili nipate favor, nipate upendeleo katika jambo fulani. Mimi nimefeli mtihani, nimepiga mwanafunzi mwenzangu. Mwalimu ameniita, nitakiwa nifukuzwe shule kwa kosa hilo hapo. Lakini kosa hilo nitaenda nitamwambia mwalimu, na 10,000 hii hapa, tunasaidianaje? Tunaweza tukaita rushwa, tunasema nini, chai. Akajipoze na 10,000 hapa, nanisaidiaje mwalimu? Anampa 10,000, anamsaidia. Mwanafunzi anakuwa mwanafunzi au mtu yeyote anakuwa amesaidika, amekomboka kwa kiasi fulani kutoka katika hiyo. Hiyo inaitwa upendeleo. Au katika mahakama au sehemu, kesi ipo namna fulani, muuaji yupo dhahiri, lakini hahitaji kupata hiyo kosa, hahitaji kupata hiyo adhabu. Hiyo adhabu atajaribu kuepuka vipi? Nitakwenda nitatoa rushwa. Hiyo inakuwa inatokea mara nyingi kwa sehemu ambazo ni wapo juu kiuchumi. Kwa hiyo atatoa milioni 2. Mimi kama jaji nikipewa milioni 2, alafu huyo ambaye hana hatia, hana chochote cha kunigaia, anasema nitampa, nitatumia hii hapa milioni 2, atakwenda kutoa hukumu kutokana na yule aliyempa rushwa. Kwa hiyo yule ambaye alitoa rushwa, japokuwa alistahili hiyo adhabu, atakwenda kupata haki ambayo hakustahili kuipata. Hiyo ndo kwa upande wa upendeleo. Hivyo mimi na wanafunzi wenzangu katika jamii yetu tunatakiwa tupambane na swala la rushwa, kwa sababu haina maana yoyote. Mtu unapokosea unastahili adhabu. Mtu unapohitaji kitu fulani ni lazima upambane kwa ajili ya hiko kitu. Haupaswi kutafuta njia za mikato mikato. Rushwa tunaita njia ya mkato. Na pia natoa rai kwa ajili ya kwa vijana wenzangu, wanafunzi wote, wanavyuo, walimu, serikali kwa ujumla na jamii nzima kwamba tupambane na hili jambo la rushwa. Haitatufikisha kokote. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa haitatusaidia kokote katika jamii yetu na itapunguza maendeleo ya jamii.